Kwako yanawezekana, Mfalme, yote kwako Yesu yanawezekana. Hakuna jambo lililo gumu linalokushinda Yesu. Haleluya. Oh, yale mambo Yesu, mambo makubwa zaidi ya tuombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya hiyo. Kwa sauti ya unyenyekevu mwambie Yesu. Haleluya. Yale mambo Bwana unaweza, Bwana aweza yale mambo, yale mambo. Bwana waweza, yale mambo, yale mambo. Haleluya, yeah. Haleluya, yeah. Tafakari ukuu wa Yesu, pale akili za wanadamu zinapoishia Yesu, unafanya zaidi ya yale tunayoomba Bwana. Haleluya, unaweza Yesu, unaweza mwana wa Mungu, unaweza mwanaume, unaweza Yesu. Oh, oh. Makubwa zaidi ya tuombayo, yale mambo makubwa Yesu we, zaidi ya tuombayo, mambo we, oh. Unafanya Yesu we, zaidi ya yale mambo Yesu we, Yesu we, Yesu we, Bwana, yale mambo, yale mambo Yesu we, Bwana, yale mambo tuliyoshindwa Yesu, Yesu we, Yesu we, yale mambo, yale mambo, yale mambo hayo zaidi ya niombayo, ya niwazayo, zaidi ya niombayo, zaidi ya niwazayo, zaidi ya niombayo, zaidi ya niwazayo, zaidi ya tunayoomba Yesu we, zaidi ya tuwazayo, zaidi ya
Makofi kwa Bwana aliye hai. Mungu awabariki watu wote ambao tumepata neema ya kuhudhuria kongamano hili. Leo ni siku yetu ya 6. Mungu awabariki sana kwaya zote, waimbaji wote pamoja na praise team. Lakini kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa unyenyekevu mkubwa ameweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unyenyekevu mkubwa ameweza kufika mahali hapa. Ningeomba Mheshimiwa Diwani usalimie kidogo kanisa. Karibu wasalimie kidogo ndipo tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi wakati mheshimiwa anasogea kutusalimia.
Nashukuru. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kuwepo hapa leo kanisani. Baba mchungaji, nikushukuru sana kwa heshima hii ya kipekee. Ndugu yangu Selemani, Mungu akubariki sana kwa kupata huu mwaliko. Lakini pia niwashukuru sana ninyi ambao mmeweza kufanya tukio hili kuwa kubwa kiasi hiki. Mungu awabariki sana. Niseme tu kwamba ni heshima kubwa ambayo naipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana kukaa madhabahuni na makuhani wa Bwana. Pengine sistahili kabisa, lakini ninapokea kwa unyenyekevu mkubwa sana kuwa karibu na watumishi wa Bwana. Kipekee niseme nilipata mwaliko huu wa kuja kuungana na ninyi ili tumtukuze Bwana kwa pamoja. Ni mambo ya heri sana ambayo kutoka ndani ya nafsi yangu ninapenda sana. Ndugu zangu, nafikiri tunaonana sehemu nyingine mbalimbali, lakini kipekee niseme watoto wa Kristo tunapaswa kuishi Kikristo. Kuna usemi unasema tutawatambua kwa matendo, si ndio jamani? Ninaomba sana. Mimi ni Mkristo lakini naongoza madini zote, siwezi kubagua Waislamu na wengine, lakini huku ndio kwangu kwenye Ukristo. Sasa na ninaweza nikaongea kwa ujasiri kwa sababu ninajua niko ndani ya Kristo pia. Kitu ninachokifanya ni jambo la baraka sana, baraka mno. Lakini Wakristo wenzangu, kuna namna ambavyo tunajisahau kidogo, namna ya kuishi Kikristo nje ya kanisa. Sawa sawa jamani. Ninatamani sana Mkristo asitambulishe kabisa akiwa nje ya nyumba ya Bwana, tumtambue sisi wenyewe kwa matendo yake. Naomba tuishi Kikristo, tumtangaze Kristo kwa matendo yetu. Wakati fulani inakuwa ni ngumu sana kumtambua Mkristo mwenzangu akiwa nje ya majengo haya ya Kristo. Tunatenda, tunaenenda tofauti kabisa na imani yetu ya Yesu Kristo. Ninaomba tuishi kwa vitendo vya kumtukuza Bwana tukiwa nje ya majengo haya. Tusiishi Kikristo tu tukiwa humu ndani. Hata tukiwa nje, matendo yetu yatutangaze kwamba sisi ni Wakristo. Mwisho niseme Nimalizie kwa kusema kuna hadithi inasema kulikuwa na mwanasiasa mmoja na mchungaji mmoja ambao kila mmoja alikuwa anaishi na kwa kutenda matendo yake kwa kadri ya kazi yake anayofanya. Mchungaji kama ilivyo kawaida, yeye alikuwa anamhubiri Kristo. Lakini mwanasiasa kama mnavyofahamu alikuwa anatenda kwa kadri ya serikali inavyotaka. Nafikiri mnajua hapa vitu viwili vyote vinakwenda sawa. Wengine wanakwenda wanalea kiroho, sisi tunalea kimwili. Sawa sawa jamani. Ndio maana tulivyoona kuna mambo yamezidi kuwa mabaya kwenye mji wetu, tumetengeneza sungusungu. Mmeisikia eh? Yote ni kwa ajili yenu. Sasa baada ya siku ya mwisho Mungu aliwachukua wote wawili, mwanasiasa pamoja na mchungaji. Cha ajabu walipofika mbinguni, mwanasiasa yule alipewa nyumba nzuri sana sana, yenye, kama tunavyojua, yenye dhahabu na vitu vya thamani vyote, na kila kitu ndani kilikuwepo, na mazingira mazuri sana. Lakini mchungaji alipewa kachumba kadogo.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Funika macho yako. Mungu wetu uliye hai, mwaminifu, mtakatifu, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Ni sana wakati ambao Mungu tunatamani kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Usituache Bwana, usitupite. Tufunike Bwana na wingu lako, katika jina lako Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa salamu yako nzuri, na nafikiri kila mmoja ameipokea, ina mafundisho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilisema kwamba tutakuwa na maombi ya kuombea ardhi ya Kiwira, lakini pia tutakuwa na maombi ya kuombea taifa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, kichwa somo kinasema maombi ya kuombea ardhi, maombi ya kuombea ardhi ya taifa, maombi ya kuombea ardhi ya taifa, maombi ya kuombea ardhi ya taifa, maombi ya kuombea ardhi ya taifa pamoja na mji wetu wa Kiwira. Kwa hiyo leo tutabezi na mambo mawili, tutaombea ardhi ya Kiwira, lakini pia tutaombea taifa. Maombi ya kuombea ardhi pamoja na taifa. Tuna kichwa chetu cha somo kinachosema udhihirisho wa nguvu ya neema katika kugeuza laana kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhihirisho wa nguvu ya neema katika kugeuza laana kuwa baraka. Nina dakika chache sana za kufundisha, kwa hiyo tutaenda haraka sana ili tuende kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina dakika chache sana, nikuombe sana, asiwepo mtu wa kuondoka. Natamani tufanye maombi na nusu, dakika 34. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4, Mwanzo 4, Mwanzo 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana.
Uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema utapata kibali. Kama ukitenda vema utapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa ushinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunuliwa kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtolo, mtu asiyekuwa na kikao duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya watu wawili. Watu wawili ambao Biblia inawaelezea ambao walikuwa ni familia moja. Biblia inamuelezea habari ya Kaini na Habili, kwamba Kaini alikuwa ni mtoto wa Adamu, mtoto wa kwanza, lakini mtoto wa pili alikuwa ni Habili. Biblia inasema kwamba Kaini alikuwa ni mkulima katika ardhi, alikuwa akilima ardhi, lakini Habili alikuwa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akichunga kondoo, alikuwa anafuga wanyama, alikuwa analisha wanyama. Sasa Biblia inasema kwamba wote walienda mbele za Mungu. Wakati wameenda mbele za Mungu, walienda kumtolea Mungu sadaka. Biblia inasema kwamba Kaini akaleta mazao yake katika ardhi anayoilima, na hivyo hivyo Habili naye akaleta sehemu ya wanyama wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya wanyama wake. Biblia inasema kwamba akamtolea Bwana vilivyonona. Biblia inasema kwamba Habili sadaka yake ikawa imepata kibali machoni pa Bwana. Wakati sadaka yake imepata machoni pa Bwana kibali, Biblia inasema kwamba Kaini akawa amekasirika, Kaini akawa ana ghadhabu, Kaini akawa na hasira. Kwa hiyo ghadhabu ikawa imeshuka ndani ya Kaini. Kaini ana hasira, anasema kwa nini mimi sijapata kibali mbele za Bwana? Kwa hiyo wakati Habili amepata kibali mbele za Bwana na Mungu akawa ameibariki sadaka na ikawa imepata kibali, Biblia inasema kwamba Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, bali ya Kaini hakuitakabali. Kwa hiyo Kaini akawa amekasirika, Kaini akawa ameghadhibika. Sasa Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini umeghadhibika na kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa nini uso wako umeghadhibika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Anasema kama ukitenda mema utapata kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama ukitenda mema utapata kibali machoni pa Bwana. Kumbe mema yanaongeza kibali machoni pa Bwana. Sasa Mungu anamwambia Kaini kwamba ikiwa umetenda mema utapata kibali mbele za Mungu, lakini kama hujatenda mema, anasema dhambi iko langoni inakuotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnakumbuka Alhamisi tulijifunza somo la malango. Nikasema uharibifu unaanzia kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba uharibifu unaanzia kwenye lango. Sasa Mungu anamwambia Kaini kwamba dhambi iko mlangoni inakuotea. Dhambi iko kwenye lango inakutafuta, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walakini ya kupasa uishinde. Inasema kwamba Kaini akampeleka ndugu yake sehemu ya uwandani, akamuua ndugu yake. Alipomuua, Biblia inasema kwamba ile sauti ya damu ya ndugu yake ikaanza kulia kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya damu inaanza kulia, inaanza kupata shida, inaanza kulalamika kilichotokea. Sasa Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Yuko wapi ndugu yako? Kaini anajibu jeuri, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia sauti ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Sauti ya ndugu yako inalia kutoka kwenye ardhi. Ni nini ulilolifanya? Ni kitu gani ulichokifanya? Anasema sasa ulaaniwe wewe Pamoja na uzao wako, na ardhi ilaaniwe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ya Kaini inaleta laana katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaleta laana katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu iliyomwagika kwenye ardhi. Sasa ile damu ikawa inalalamika, ile damu ikawa inapiga kelele. Anasema sauti inanililia kutoka kwenye ardhi, damu inalia, sauti inalia, damu inapiga kelele, damu inalalamika. Sasa ile damu ikawa imefika machoni pa Bwana. Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Anasema kuanzia sasa utakuwa mtoro katika nchi, utakuwa hauna makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaachilia laana kwa Kaini. Kaini anabaki yuko kwenye shida. Ndio mtu wa kwanza aliyeanza kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ghadhabu na uchungu. Uchungu. Kwa sababu tu hajapata kibali mbele za Mungu, anamuua ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.